Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu ya wakati mimi sitozungumza, lakini tu kwa uchache ni kuwa vijana katika haya ambayo yalizungumzwa ni kuwa ndani yake wametajwa maadui watatu. Pale unapofanya madhambi, pale unapoona kuna kitu fulani kinakusukuma wewe kufanya maovu, kuzungumza maneno machafu, kumkorofisha mzazi wako au wazazi wako, kuna maadui watatu ambao ndio wanaochangia, ambao wametajwa katika speech ambazo kwamba zimeelezwa kuanzia Babu Ali mpaka mwisho. Mwawajua maadui watatu hao? Ai, mwawatambua maadui hao? Usipowatambua ndipo pale utajikuta wewe watekwa na mawimbi tu ya maasi. Mwawatambua? Usipowatambua maadui hao watatu, ndipo pale itafika daraja useme ya kuwa mimi nafanya madhambi haya kwa sababu hormones zangu zanipeleka kufanya hivyo. Na haya ni mambo na imani ya kuwa mumeyaona au mumeyasikia. Leo kuna chama cha hawa wanaume ambao wamekataa kubaki katika maumbile yao ya kiume, ambao hivi sasa wanafanya mikutano, wanafanya semina, wakihamasisha watu walikubali hili jambo la mtu kujikubali kuwa yeye ni mwanamke pamoja na kuwa yeye ni mwanamume. Na kisingizio ni nini? Kisingizio ni hormones. Na ndani ya vyama hivi kuna mawakili ambao wanawatetea, kuna madaktari, yani watu ambao tunasema kuwa wamesoma, wana akili, wamelikubali hili ya kuwa mashoga yafaa wabaki na ushoga wao kwa sababu ya hormones zao. Malaya wafaa wabaki katika umalaya wao kwa sababu ya hormones zao. Wamesahau kuwa kuna maadui watatu. Hawa maadui watatu ndio wanaomsukuma mtu kufanya maasi. Mmoja wapo akiwa ni nani? Kwanza ash-shaytan, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Ni Mwenyezi Mungu ndio aliyosema kuwa ukiona wewe waelekea kwenye mwelekeo mbaya, jua kuwa kuna shetani. Sasa yafaa upige audhu billahi na umwepuke shetani. Adui wa pili ni an-nafs, na nafsi hivyo hivyo dawa yake ni uwe ni mwenye kujitakasa na kujitoa katika lile jambo ovu. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ni wewe usimame imara, upambane nayo hii nafsi. Na adui watatu ni adui huyo ambaye huwa twamuona sisi, na huyo mimi kimimi naona ndio mwenye nguvu zaidi, rafiki mbaya. Huyo ndio shetani ambaye ni mbaya zaidi kulingamana na mimi nilivyomsoma, kwa sababu yule shetani jini huwa humuoni, utaona wahisi tu ufanya jambo ovu, nafsi utaona wahisi tu, lakini shetani kiumbe yule rafiki mbaya atakwambia wazi wazi, usiamke hapa, usiende kuswali, wacha tuangalie mpira mpaka tumalize. Kwa nini wewe mbona wababaika sana ukimwona baba yako? Wachana nayo yule buda. Huyo atakwambia wazi wazi kuwa kama mimi, angalia mimi nina simu mzuri hii, wataka na wewe upate simu nzuri kama mimi? Anataka basi tufanye hivi, twende tukafanye jambo fulani ambalo kwamba ni jambo baya. Yani ni adui ambaye anakupoteza wazi wazi, yani anakuvuta kiwazi wazi. Kwa hivyo tuweni na tahadhari sana na maadui hawa watatu. Kwa haya machache, insha Allah nitamrejeshea usikani ndugu yangu Sheikh Ali Salim ili aweze kutuambia kumebaki nini na atufungie mkutano wetu inshallah. Jazakumullah khair.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Haya, tutachukua fursa hii kama kuna maswali mawili matatu au kama kuna comment moja mbili, alafu mwanafunzi mmoja atoe kalimatu shukr tuweze kufunga mkutano wetu wa leo. Kuna swali moja? Kuna mtu labda atakuongea kitu? Hakuna. Nani?
Wewe njoo. Kwa ufupi, tumefaidika, tumesikia mengi mazuri. Nchi zilizoendelea watu hulipa pesa nyingi kwenda kusikia maneno kama haya. Watu hulipa pesa wakakata na tikiti za kuingia mahoni kwenda kuona watu kama haya, watu wa ushauri na saha. Leo wamekuja bure. Sisi ubaya Waislamu huku tukipata vitu bure hatuvithamini, lakini tumepata maneno mazuri, na tutie nia kuanzia leo. Sema ndani ya roho yako kwamba nataka kubadilika. Bila kupoteza wakati, tamwita Ahmad Abubakar Said atupe kalimat shukr, alafu tumalize. Ahmed Abubakar Said, njoo hapa. Atakuuliza.
Azijibu tu kwa nini?
Haya.
Mata zisome tu mwenyewe ustadh azijibu.
Sawa.
Sana.
Jina lako ni nani?
Ajibu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu yetu, mtoto wetu hapa, mwanafunzi wetu auliza, nimezungumzia neno karma ni kitu gani?
Uliza kama mtu
Nani aweza kuja akatufafanulia hapa?
Maana karma.
Haya basi, tulieni kidogo basi.
Yule kule.
Ndio.
Yule pale.
Aiyo, so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo ndugu yetu ameuliza kuwa karma inamaanisha nini? Karma ni kwa ufupi inamaanisha kuwa kila kibaya utakachofanya ama kila kizuri unachofanya lazima kina lipizo chake. Kama mfano, mtu atamtendea mnyama kitu kibaya, baadaye hiyo hiyo siku ama baadaye atalipizwa kibaya pia, na akimfanyia mtu mwingine kizuri, hiyo hiyo siku ama baadaye atafanywa kitu kizuri. Hiyo ndio maana ya karma. Shukran.
Takbir.
Kama dakika 5. Tuandikie huko klasi yako
Ningewatolea kisa mimi. Okay. Swali ya pili ameuliza Muhammad Abadi, asema your mind is a garden. Fikra yako, ile mind yako ni shamba au ni bustani. Nimezungumzia hilo mimi. Ni kuwa tukikomea ile hadithi ya Bwana Mtume mwisho asema i'mal mashita, fanya utakavyo, panda utakacho. Ni hiyo kwenye mind sasa. Kama tadinu tudani, utakachopanda ndicho utakachovuna. Utakipanda wapi? Utakipanda kwenye mind yako, thoughts zako, kile utakacho intention utakayoweka wewe, intention ile ndio itakayorudi kwako wewe. Utakuwa umpanda jambo zuri kwa zuri, baya kwa baya. What goes around, what goes around. Hii ndio karma alikuwa akitaka kuifafanua nani. Kwa hivyo nafasi hakuna, ningeifahamisha nikatoa visa karma how it works katika maisha, lakini in short ni kile upandacho ndicho utakachovuna. Sasa wakati hakuna, tuwatangazia klasi zetu ambazo zinaendelea kila Friday, ambazo tunazita zinafanyika katika msikiti wa Mandhry. Mandhry Motivational Classes every Friday baada al-Maghrib Hizi klasi huwa tuko nazo na watoto wengi hapa, mimi nawaona, namwona Amir hapa, sijui nani uko na nani mwingine hapa, Amir Yahya yuko hapa. Kuna vijana watoka huku Majengo, watoka Ganjoni, wanakuja katika hizi klasi. Kuna wengine wanatoka Likoni wanakuja katika hizi klasi. Hizi klasi zina create awareness zaidi. Wewe ndani mind yako yazungumza nini? Wewe you have fear, how to conquer your fears. Wewe passion yako iwe ni kitu gani? What is persistence katika jambo ambalo wewe walitaka? There so much wewe utasoma ambayo na hakika masomo haya mara nyingi madrasa hayasomeshwi, na vile vile skuli pia halijakuwa ni somo ambalo hili ambalo linasomeshwa vile vile. Kwa hivyo tuwakaribisha katika klasi zetu hizi. Alhamdulillah, huwa tuko na Omi pale the kids, vile vile tunashirikiana na tuko na Jamaldini ambaye sikuwa amekuja katika hii klasi peke yake, ni mmoja katika speakers wetu pale. Tuna Ustadh Muhammad ambayo ndio klipu zetu zote anazirusha. Leo awareness imekuwa kubwa sana kwa ajili ya juhudi yake vile vile, akisaidiana na Ahmed katika juhudi kama hizi. Kwa hivyo nimeshukuru sana mimi na washukuru vijana wa tukua wakati wenu mkatulia mkatusikiza, na vile vile nani Hassan, Sheikh Hassan Faraji, Sheikh Ali mtaratibu wetu pia kule Mandhry vile vile kuja kutukaribisha katika jambo kama hili, tukawa na nyinyi hapa. Jazakumullah khairi walhamdulillahi wa shukran.
Takbir. Leo lazima tuwasifu, mmekuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa hivyo tunalitambua hilo na tunashukuru. Tupate kalimatu shukr, alafu Abu Shuraim atie dua tufunge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ahmad Abubakar kutoka Thalith Idadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ahmad Abubakar kutoka Thalith Idadi. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa Munawwara, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu wapendwa. Twaombea kila la kheri, Mungu wa Allah awajaze mazuri leo duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin.
Shukran jazila. Abu Shuraim, tutilie dua tufunge mkutano wetu. Inshallah baada ya dua tutatawadhi, kutadhiniwa, tutaswali dhuhur, alafu tutaenda nyumbani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Tuwe na subra, wageni watoke kwanza waende hapo, alafu tutaenda na sisi tutawadhi inshallah.